Dirisha la usajili la majira ya joto linazidi kupamba moto huku kiungo wa Chelsea na Argentina Enzo Fernandez akiripotiwa kujiandaa kuwasilisha ombi la kuondoka klabuni hapo. Inadaiwa kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 anatamani kuhamia Real Madrid ambapo wanaendelea kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao. Wakati huo huo, Tottenham Hotspur wanaangalia uwezekano wa kumsajili kipa wa Manchester City na timu ya taifa ya England James Trafford. Hii inakuja huku Inter Milan wakionyesha nia ya kumchukua Vicario, jambo linaloweza kusababisha mabadiliko makubwa katika nafasi ya kipa wa Spurs. Kwa upande wa Manchester City, beki wa England Harry Maguire amekataa kuhamia Inter Miami na badala yake kusaini mkataba mpya, akionyesha dhamira ya kumalizia soka lake katika dimba la Old Trafford. Hata hivyo, klabu hiyo inatarajia kumuuza kiungo wa Uruguay Manuel Ugarte, huku vilabu vya Galatasaray, Newcastle United na Tottenham Hotspur vikionyesha nia ya kumsajili. Aidha, jitihada za United za kumsajili Elliot Anderson zinaonekana kushindikana, kwani mchezaji huyo anapendelea kujiunga na Manchester City. Katika hatua nyingine, Liverpool, Newcastle United wameamua kumfuatilia beki chipkizi Marco Palestra ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Cagliari akitokea Atalanta. Huko Hispania, kiungo wa Barcelona Marc Casado anatarajiwa kuondoka klabuni hapo baada ya kupoteza nafasi yake ya kudumu katika kikosi cha kwanza, hali inayomfanya aanze kutafuta changamoto mpya. Hatimaye Fenerbahce wanapanga kumsajili kiungo wa Tottenham Hotspur Bissouma ambaye amekuwa na wakati mgumu msimu huu baada ya kucheza michezo michache tu, jambo linalochochea uwezekano wa kuondoka kwake. Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow kama Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.